Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kulipa Profesa J abandikizwe figo, atoa milioni 47, achangia milioni 50 zitibu wasio na uwezo. Taasisi ya hitaji milioni 800 isaidie wagonjwa 50. Profesa Janabi aeleza dalili ya hatari magonjwa ya figo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waliomzushia kifo Dr. Mpango kukiona, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wazee waomba mjane wa bilionea Msuya achiwe, habari katika ukurasa wa 7. Milioni 500 zaokolewa uagizaji mafuta pamoja, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Kinana akemea makundi vitisho Kagera, habari katika ukurasa wa 7. Wahisani wachangia vitu vya bilioni 1.7 maafa Hanang, habari katika ukurasa wa 7. TCCAA NEEC yaita wafanyabiashara app ya EAC, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yapiga hatua dira ya Afrika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania siku hii leo. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, wataalamu wa afya waonya kuzaa bonge si afya, wasema uzito uliopitiliza ni dalili za magonjwa yasiyoambukiza, waonya kuhusu ulaji wa mama wakati wa ujauzito, kisukari, figo vyatajwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nauli mpya utata, LATRA yatoa onyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Salim alimwambia Maalim urais si asali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Simulizi kutoka mahakamani, Kachero alivyotinga kwa mganga Tabora akijifanya mgonjwa, habari katika ukurasa wa 18. Mahakama ya mwita Gekul kujibu tuhuma, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kutoka Hanang, mafuriko yalivyoacha kilio kwenye biashara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mwarobaini migogoro ya kodi wapatikana, taasisi uhuru ya usuluhishi yaanza kazi, inatoa uamuzi ndani ya siku 30, wananchi ruksa kulalamikia TRA, kamishna mkuu wafanya kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biteko, Rais Samia muumini namba 1 wa maridhiano, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yawatumia salamu waliomzushia Dr. Mpango, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wawili wadaiwa kujinyonga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NEMC yataka wananchi kuepuka maeneo ya fukwe, habari katika ukurasa wa 3. PBA yapunguza msongamano meli za mafuta bandarini, habari katika ukurasa wa 7. Kupotea kwa umeme nchini Kenya kwa chochea hasira ya umeme dhidi KPLC, habari katika ukurasa wa 18. Tanzania piga hatua ajenda ya Afrika 2063, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tiba ya figo, Rais Samia kumsaidia Profesa J afika ukumbini akisukumwa kwenye kiti mwendo, Lissu Mnyika wasema, habari katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum makazi mashamba ya kisiwani Ukerewe yalivyomezwa ziwani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nape atangaza msako wazushi kifo cha Mpango, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika makamu wa rais Zanzibar apigia chapuo Kiswahili kimataifa, Israel yaitumia wito UN ipeleke misaada Gaza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Casemiro aipa matumaini Man United, habari katika ukurasa wa 23. Yanga Sports Club Chivaviro kimeeleweka, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti ya Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele, umasikini familia ya John Okello, mjane amwandikia barua Rais Dr. Mwinyi, atamani ahudhurie miaka 60 ya mapinduzi, aomba asaidiwe kifuta jasho kazi ya mumewe. Familia yaomba atangazwe shujaa wa Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mafuriko Hanang tope lasababisha ukiwa Gendabi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Buriani Profesa Shaba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watoto 10 wafanyiwa upasuaji wa moyo, habari katika ukurasa wa 5. Mabadiliko makubwa ofisi ya msajili wa hazina, habari katika ukurasa wa 9. MSD mwajiri bora mlipa kodi bora mwaka 2023, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rungu wanaoeneza uzushi mitandaoni. Waziri Nape asema serikali itawabana waliohusika kusambaza taarifa zinazomhusu makamu wa rais Dr. Mpango. Jeshi la polisi nalo laingia mzigoni. Habari inaendelea kwenye kurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Dr. Samia kuchangia milioni 50 taasisi ya Profesa J. Dr. Biteko, Tanzania yapiga hatua utekelezaji ajenda ya Afrika mwaka 2023. Kinana ashauri Kagera kuungana na Rais Dr. Samia kuleta maendeleo. Makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar ataka kutunzwa Kiswahili. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mambo matatu dhibiti kupanda bei ya mafuta, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hukumu ya kesi ya mke wa bilionea Msuya Februari 16, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika Samia amchangia Profesa J milioni 50, aguswa na taasisi yake, atoa maelekezo, ahidi kutoa milioni 47 za kupandikiziwa figo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Serikali yatoa milioni 114 kituo cha afya Mtae. Habari katika ukurasa wa 4. Waliozusha kifo cha Dr. Mpango kikangoni, Nape avipa maelekezo vyombo husika. Vifo maafa ya Hanang vyafikia 89. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yapiga hatua utekelezaji ajenda ya Afrika. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika uagizaji mafuta ya pamoja wako trilioni 1 kila mwaka, matumizi yafikia lita milioni 13 kwa siku. Mfumo wa BPS wazileta Burundi, Rwanda. Habari katika ukurasa wa 12. Malalamiko ya walipa kodi sasa kusuluhishwa na Toast. Wananchi wafanya biashara waitwa kutoa kero zao. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika Matola Benchika wagawana usajili Chama mambo magumu, habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 15. Sasa ni Mastermano la Botabola, Yanga kumwaga fungu la maana Moloko, ndiyo hivyo yatenga kafu kunyimwa ushindi Ghana, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Usiku wa maajabu UEFA Champions League, habari katika ukurasa wa 9. Simba JKT Queens usiguse remote, habari katika ukurasa wa 3. Tuche amuonye Ten Hag, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi tamu ya majuto ya Salma iko katika kurasa za ndani za gazeti hili. UEFA leo Jumanne ni Manchester United vs Bayern, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti ya Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo, Yanga yamkalia kooni striker Msauzi, Benchika akiwasha Simba Sports Club masta tumbo joto, vita kali yaibuka kambini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi amepania Yanga Sports Club, Pacome Max. Habari nyingine kafa Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Feitoto katikati ya mastaa wa Yanga Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Sport Extra Jumanne leo. Na Sport Extra linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.